Anayehoji thamani ya Yanga Afrika nadhani hajaifuatilia Yanga Afrika ya katiba ya mwaka 2021 ya mfumo wa mabadiliko. Nadhani kadi zenu mnazo za wanachama, na leo tutagawa kadi. Sisi hatuzindui matawi peke yake, matawi hewa. Sisi hatuzindui vishina wala vichuguu vya kutunza wadudu. Sisi tunazindua matawi kama sehemu ya kuongeza familia ya Young Africans ambao ni wamiliki wa asilimia 51 wa klabu hii. Yanga oye! Lazima tuelewane. Thamani yetu imehusisha, imeambatanisha vitu vingi. Leo Young Africans Tanzania, Afrika Mashariki, Kusini, kote kule hakuna klabu yoyote yenye mfumo wa kidijitali ambao wanachama wake wanaweza kuchangia. Iliyopo Afrika Magharibi ni hiyo National Ahli, au wanaosema Mamelodi hawana hata kadi ya wanachama hawana. Wameanza mwaka jana, ndio maana mmeona wanakuja kusoma kwetu. Sisi tunabaki kuwa chombo cha maarifa kwenye eneo hilo. Na haya mambo ya kitaalamu ya thamani ya evaluation yanafanyika kwa ubobezi mkubwa. Kwa hiyo ukianza kutofautisha hivi vilabu na kuthaminisha, anza kwanza kusema Young Africans wana matawi, wana wanachama. Wanachama wake ni wanachama wanaoichangia klabu yao. Mmeenda juzi huko kwenye mabonanza bonanza ya mitaani, mnakimbia kimbia, mnazindua matawi, mbona muwaulizi kama wana kadi? Waulizeni haya maswali kabla ya kuwahoji na kuandika hizo thamani, waulizeni hayo maswali, wana kadi za wanachama. Sasa leo tunazindua tawi, lakini nyinyi ni mashahidi. Juzi Young Africans imekuwa klabu ya kwanza kwa network tunaoitengeneza kwenye kuongeza thamani, kwa sababu wakati tunafanya utathmini wa thamani tunahusisha pia namna gani brandi ya Young Africans na wanachama wake wanaisapoti nje ya mipaka ya nchi. Hauwezi kusema mimi nakubalika nje ya nchi, hauwezi ukasema mimi nakubalika nje ya nchi bila kuwa na database inayokuambia unao watu wanaokusapoti kweli. Kwenye mkutano uliona tawi kutoka Minnesota Marekani, uliona Ohio State, uliona Japan, wote walikuwepo. Mmeona China. Sasa thamani zinaanzia huko.